Sawa
Nilianza na kuitwa majina yangu kamili William Kipchirchir Samoei Ruto. Baadaye Wakenya wakafuata mkondo wa kunibandika majina. Jina la kwanza lililokuja kwa meza lilikuwa ni jina la Hasla, kisha la pili lililofuata lilikuwa Zakayo, jina la tatu wakanipa Kasongo, kisha jina la mwisho ambalo linatawala hivi sasa ni jina Chapati. Je, huu ni ungwana? Moja kwa moja anatuvunja mbavu William Samoei Ruto, twende nalo.
sawa. Mimi nataka niwaulize sasa, nyinyi jameni, watu wa hii dunia, si mutanimaliza na majina? Sasa majina mumenipatia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo, sasa mumefika Kasongo. Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha? Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani? Eh?
Maneno yake Rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto yalitupa sisi fursa ya kuangua kicheko kabla hatujaweka nyuso ya hamaki. Moja kwa moja ni katika kaunti ya Nairobi, katika maeneo ya Kibra ambako William Samoei Ruto aliamua kuwavunja Wakenya kwa majina ambayo alikuwa amebandikwa tangia kuingia uongozini. Moja kwa moja nitakuacha naye akiwa anazungumzia masuala tofauti, kisha nikirejea na banduka na taarifa zingine. Naitwa mwenzako Inspector Generali Baju, na siku zote ukipenda anieke mahali pema.
Hii dunia iko na maneno, lakini majina si haja.
Asante.
Eh? Kasongo yeye babali nangai salala. Hii dunia iko na maneno, lakini majina si haja. Si bora tunyoroshe kazi jameni, Kenya iweze kusonga mbele, tuunganishe taifa letu. Mimi nawapenda sana. Niko hapa na viongozi wengi, niko na Bwana Orero ambaye ni mbunge wetu, mpigeni makofi. Niko na huyu komanda Bwana Lawi, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima, na huyu waziri amesema hii dunia yenu hii yote mpaka kule kwa DC atawawekea street lighting, ndio mfanye biashara na kuwe na usalama ya kutosha hapa Kibra. Tumekubaliana? ID. Mimi nimesema maneno ya ubaguzi kwa mambo ya ID tuitolee mbali. Kila mwananchi apatiwe ID. Kila mwananchi apatiwe nini? Kitambulisho. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Kibra leo ya kwamba kitambulisho ipatianwe bila malipo yoyote. Kila mtu apatiwe kitambulisho bila malipo na kwa mpango ambayo haina ubaguzi kwa Wakenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Namna hiyo kabisa. Haya, baba nimsalimie nisimsalimie? Wapi salamu ya baba nione nimpelekee basi. Asanteni sana, mimi nawapenda sana. Tuko hapa na Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata.